Kwa furaha ya familia moja kupata watoto wanne hapa Nairobi imegeuka kuwa na pandashuka si haba kwa familia hii ambayo sasa inalazimika kulipa gharama ya takriban shilingi milioni 3 hospitalini. Kwa Virginia Adhiambo na mumewe, imani yao ni kuwa watarudi nyumbani hivi karibuni, kama anavyotuarifu Kadzo Gunga.
Nje ya hospitali ya Nairobi South hapa jijini Nairobi, Charles Chalo, mumewe Virginia Adhiambo, ananionyesha picha za wanawe wanne aliojaliwa nao tarehe 1 mwezi huu wa Februari.
I don't look about the money, what I'm looking about those boys, working with my boys, playing together.
Furaha alionayo haiwezi kufichika, ila nafsi yake haina amani, kwani hajaweza kuwapeleka wanawe nyumbani tangu awapate.
Monday or Tuesday ilikuwa 2.8 na nilikuwa nimelipa 5 530 something, so I think iko 2.3, but from now unajua inaendelea tu kupanda juu bado nilipunguza, lakini si wanaendelea tu kutibiwa.
Charles Chalo ananieleza kwamba kupata ujauzito kwa mkewe kumekuwa kwenye bugdha sana, kwani alikuwa na uvimbe kwenye mayai ya uzazi, lakini mwaka jana baraka zikamulika nyumba yake na wakapata ujauzito wa watoto wanne kwa mpigo.
Wiki 25 hivi Virginia akaanza kuwa na ile kuumwa na mgongo, yani tu ako hana nguvu kabisa. So daktari akatuambia what we need awekwe tu ile total bed rest. Tumekuwa tu toka 26 to 30th wiki amekuwa tu total bed rest, ikiwa wiki 31 ndio maji yake ilitoka usiku kitu saa 10:30 hivi. Mi nikamkimbiza hospitali.
Na wataalamu wakamhimiza kwamba upasuaji ufanyike, ila kwa jinsi watoto walizaliwa njiti walihitajika kuwa kwenye viangulio. Kisha mama akaanza kupata maambukizi ambayo alihitajika kurudi katika chumba cha upasuaji. Leo akiwa amefanyiwa upasuaji mwingine asubuhi.
Jana aliniambia lazima turudishe Virginia theater, ni kama kuna shida ya tumbo yake, ndio anafura, anaumwa, alikuwa anaumwa saa ingine mwenye ako karibu analia, I feel it mimi mwenyewe.
Kufikia sasa Charles anasema kuwa wawili kati ya wanawe wanne wametoka kwenye viangulio. Hata hivyo, ananieleza kuwa tayari usimamizi wa hospitali ya Nairobi South wamemweleza kwamba watahitaji kufanya kikao naye ili kujadiliana jinsi ataweza kukomboa baraka zake kutoka hospitalini humu.
Mambo ingine sasa ni watu wangu wakuwe sawa, naomba Mungu wenye wanaweza ingililia kwa msaada kwa vyovyote vile, tunaomba tu waingilie watusaidie. Hii kitu si yangu peke yangu, ni blessings of all of us. Yeah.
Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.